Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Bana, what's up Tanzania? Wakati Tanzania tukiwa tunaendelea kwenye mahuzuniko makubwa sana, hususani kwa vijana ambao wako kwenye tasnia nzima ya muziki, tasnia nzima ya sanaa ya kizazi kipya. Bana, kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni kwake Stevenyerere pamoja na mtu mzima Ommy Dimpoz. Bana, vijana hawa wawili ambao wanafanya tasnia nzima ya sanaa wameweza kukutana katika msiba wa ndugu yetu, rafiki yetu, legend wa habari Ruge Mutahaba. Bana, ishu kubwa ilivyokuwa ni kama hivi, kama unavyoona mazungumzo yalikuwa ni hivi. Japokuwa hapo nyuma tunakumbuka kwamba zilikuwa skendo nyingi sana baada ya Ommy Dimpoz kupelekwa hospitalini nje ya nchi na Tanzania, na baadaye aliporudi akakutana na baadhi ya maneno au baadhi ya caption kutoka kwake Stevenyerere ambazo sisi wa Tanzania au baadhi ya mashabiki wengi wa Stevenyerere waliweza kutafsiri kwa tofauti zaidi, lakini baadaye Stevenyerere aliweza kukanusha na kuomba msamaha kwake Ommy Dimpoz, na walivyokutana ikawa kama hivi.
Endelee.
Kabisa.
Napenda leo the first time Ruge anatukutanisha hapa.
Maana kwanza unakutana naye Yeah.
Ndio uone kama huu msiba una neema. Ruge anatukutanisha hapa mimi na Ommy Dimpoz. Na
Na hapa naongea bila kuweka ile. Unajua kuna ile vocal.
Najua. Njoo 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 kam kam.
Nimefurahi sana.
Njoo njoo kam kam. Niko na mama yangu hapa. Yaani leo listi imetimia.
Nimemkumbusha leo alikuja kuniomba usanii nyumbani.
Eh.
Bwana ndugu yangu.
Eh.
Ila leo nimefurahi.
Sasa mimi
Ukiona senti usiimalizie kwanza. Sio tu unaona robo alafu nyingine unaunganisha wewe. Haipendezi.
Ni kweli.
Nimefurahi sana kuwaona hivi. Na Mungu azidi kutuongoza. Tupendane hasa kwenye misiba. Usijali kakaangu ukiambiwa umekula pesa. Ni wangu, naomba ukamate.
msiba.
Ili mradi tu nizikwe. Kisha kuzikwa zilobaki kula wewe.
Bwana atachukua kweli?
Ni muhimu nimezikwa.
Eh?
Basi bismillah.
Dimpo.
Tukiachana na hiyo story, pia hapa kwetu Kibongo Bongo kufuatilia msiba huo huo wa Mheshimiwa Ruge, rafiki yetu pia kipenzi legend, kuna ishu nyingine pia kwake mtu mzima Dudu Baya, Dudu Mamba, Godfrey Tumaini. Bana, kama tulivyosikia kamanda wa Kinondoni aliweza kuzungumza, aliweza kuamuru kwamba akamatwe pamoja na waziri wa michezo, sanaa pamoja na burudani, na ilifanyika hivyo kama ilivyokuwa. Lakini BASATA kwa siku ya jana wameweza kutoa tamko kwake pia, akiwa kama ni mwanamuziki ambaye anafanya muziki wa kizazi kipya hapa kwetu Kibongo Bongo. Bana, kuna bonge la barua ambalo limeweza kumfikia. Kubwa zaidi ni BASATA wasitisha usanii wa msanii wa muziki Dudu Baya Dudu Mamba ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kutoa maneno mabaya kwa marehemu. Bana, mimi nanukuu barua kutoka kwao BASATA. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, taasisi yenye dhamana ya kusimamia sekta ya sanaa na wasanii nchini, imesitisha usajili wa msanii Godfrey Tumaini aka Dudu Baya Dudu Mamba kuanzia tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2019. Bana, ikumbuke leo ni mwezi wa tatu tarehe ya kwanza. Hatua hii imechukuliwa na BASATA baada ya msanii huyo kukamatwa na jeshi la polisi kutokana na kauli zake zisizofaa kwenye mitandao ya kijamii. Hivi karibuni BASATA inasitisha kuwa msanii anaposajiliwa hutakiwa kuwa raia mwema na mfano wa kuigwa na jamii, kuzingatia msanii ni kioo cha jamii na si vinginevyo. Aidha, BASATA imeungana na wasanii na Watanzania wote waliojitokeza kukemea kitendo cha msanii Dudu Baya ambacho hakifai, hakikubaliki na kindani na utamaduni wa Mtanzania. Pia BASATA inawakumbusha wasanii wote kuzingatia sheria, kanuni, taratibu miongozo inayosimamia sekta ya sanaa nchini. Bana, hiyo ni barua nimenukuu kutoka kwao BASATA. Lakini hapa Kibongo Bongo pia kuna story ya mtu mzima Mrisho Mpoto, msanii ambaye ni legend pia ameweza kuandika bonge moja la caption kwenye mtandao wake wa Instagram akiweza kumtaka au akiweza kuzungumza na kuandika ujumbe wa kumfikia Diamond Platnumz kwamba anamhitaji katika msiba wa Ruge Mutahaba. Ikumbuke pia THT alikuwepo Diamond Platnumz mpaka alipofika, na msimamizi wao alikuwa ni Ruge Mutahaba. Kama tunavyoona wasanii wengi wakiendelea kutoa nyimbo, wakiwa wasanii wa gospel, wakiwa wasanii wa muziki wa kizazi kipya, wakiwa wasanii wa hip hop, wanaendelea kutoa nyimbo za kumwenzi mtu mzima Ruge Mutahaba. Mrisho Mpoto pia ameandika bonge la caption kama ilivyo hapo inavyoonekana. Lakini Nay wa Mitego pia alipokuwa akihojiwa na chombo fulani cha habari aliweza pia kuyazungumza haya kwa kaka yake, rafiki yake, msanii mwenzake Diamond Platnumz. Nay wa Mitego atuma salamu kwa Diamond akiwa msibani kwa Ruge. Duniani tunapita, leo hatupo naye bosi Ruge. Kiukweli kabisa natamani kumuona Diamond hapa msibani, lakini muda bado tunasubiri tuone, Nay ameiambia media. Bana, hiyo ni story nyingine pia kutoka hapa kwetu Kibongo Bongo. Lakini kubwa kuliko kwenye mitandao ya kijamii tumeona pia wasanii wengi wakiendelea kuonyesha hisia zao zaidi kuhusiana na tendo au la kuhusiana na kifo cha Ruge Mutahaba. Lakini kati ya wengi Barnaba Classic ni moja ya watu wanaonekana ameumia sana, lakini wengi hatujajua ni kwa sababu gani amefunguka na kuyazungumza haya. Behind the scene kuna mambo mengi sana ambayo hatuyafahamu mpaka pale alikofika Barnaba Classic, lakini kwa siku ya leo tunakuambia ni kwa sababu gani Barnaba ameweza kuonyesha hisia zake waziwazi na kulia kilio ambacho hakuna mtu yoyote anaweza kuamini kama mwanaume anaweza akalia vile. Hiyo ni story kuntu pia kutokea hapa kwetu Kibongo Bongo kwake mtu mzima Barnaba Classic.
Ruge akatetea tena, mimi nimesema huyu msimchuje, mwacheni.
Yeah. Nice.
Mara ya pili Ruge akasema mwacheni. Ah, bosi bwana huyu hamna chochote, ana kipaji, anakuja hapa anakula.
Kipaji.
Ruge akasema najua, mwacheni.
Oh yeah.
Kwa nikaachwa tena. Baada ya kuachwa Ruge akaniita, akaniambia sasa, ukija usio unajaza jina kwenye chakula. Yani that's the really story. I wish watu wengi waisikie. Ruge akaniambia ukija usio unajaza jina la chakula.
Kwa nini?
Nikamuuliza kwa nini, akaniambia kwa sababu ukijaza chakula watajua umekuja. Wewe usijaze chakula, cha kufanya nitakuwa nakupa hela ya chakula.
Oh my God.
So Ruge akana kila kazi yake kubwa akana anatoka Clouds mchana au anamtuma mtu, kuna dereva taxi moja hivi anaitwa Juma, anampa 1500 au shilingi 500 kipindi hicho, naenda kula pale House Bar.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Hatari. Unaenda kula chips au nini?
Kwa chips.
Uko na mtoto wa mama fulani.
I love him.
Bana, kubwa zaidi kuliko ni kwa msanii kutokea kule nchini Uganda Jose Chameleone ameweza pia kuweka hisia zake waziwazi baada ya kupata taarifa za kifo cha msiba kwake Ruge Mutahaba. Msanii mkubwa wa muziki kutokea kule nchini Uganda Jose Chameleone ameandika, one of the greatest inspiration from this generation has passed on. Ruge kaka yangu nakulilia sana, nimepokea taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa. Mungu awape moyo wa uvumilivu wote walioguswa na msiba huu. Bana, pamoja na ndugu jamaa na marafiki. It's such below me your friend and brother since 2003, we shall meet on the other side. RIP brother Ruge Mutahaba. Haya alikuwa ni maneno ya kwake Jose Chameleone kutokea kule UG, na maanisha Uganda. Lakini sio peke yake tu ambaye ameweza kufunguka hiyo skendo. Tumeenda kuona Watanzania wengi, wasanii wengi wakiweza kuonyesha hisia zao waziwazi. Mpaka sasa tumeweza kuona baadhi ya matukio ambayo yanaendelea pale Dar es Salaam nyumbani kwa Ruge Mutahaba, lakini tuliambiwa pia ataenda kuagwa kule Bukoba kwa siku ya Jumatatu, ndo siku ambayo msiba wake utaweza kufika. Tumeshapewa ratiba yote ya msiba itakavyokuwa, lakini kwa kule mkoani Bukoba tumeshaenda kuona wananchi pamoja na vipenzi vya kwake Ruge Mutahaba wakiendelea na zoezi la kuchimba kaburi. Maandalizi ya makazi atakayopumzika mpendwa wetu Ruge Mutahaba yakiendelea nyumbani Bukoba, Kagera. Na picha ndo kama unavyoona hapo, wananchi wengi wamekusanyika, vipenzi vyake Ruge Mutahaba wakiendelea kumwandalia makazi yake au nyumba yake ya milele. Bana, hiyo ni story nyingine pia ambayo inaendelea kutrend baada ya mengi hayo. Lakini ikumbuke pia kabla ya Ruge kufikishwa mkoani Bukoba lazima watu kutokea Dar es Salaam, lakini ikumbuke Ruge Mutahaba atagwa mkoani Dar es Salaam kabla ya kufikishwa kwao Bukoba. Taarifa kwa umma ni kama hivi: mwili wa mpendwa wetu Ruge Mutahaba utawasili leo saa 9 kamili alasiri kutoka South Africa. Hii ni ramani ya njia rasmi ya mwili utakapopita hadi kufikishwa hospitali ya Lugalo kupumzishwa. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo ya jirani mtajipanga pembezoni mwa barabara kulaki mwili wa mpendwa wetu ukipita. Bana, hiyo pia ni bonge moja la story au ni timetable ambayo ipo katika ramani ili uweze kwenda kumwaga Ruge Mutahaba au tuweze kwenda kumlaki Ruge Mutahaba. Kwa wale ambao tuko Dar es Salaam bana, utapita airport, utaelekea Buguruni, Karume, enzeni utaingia Magomeni, Kituo maalum utashuka Moroko, kwa mtu ambaye anaweza kashuka atashuka Moroko, ataelekea Sinza, Mbagala, atafika maeneo ya Clouds Media, Lugalo, Kawe, zeni atafika maeneo ambayo ndo viwanja vya Karimjee vilipo ili aweze kwenda kuulaki mwili wa Ruge Mutahaba, legend wa habari pamoja na burudani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.